Baada ya kumaliza mchezo wa TP Mazembe dhidi ya Simba ambao ulimalizika kwa suluhu ya 0-0. Hawa ni wababe kwa Afrika, lakini Mazembe ni wababe zaidi kwa sababu hawa ni mabingwa mara tano wa klabu bingwa barani Afrika, lakini wanazo rekodi kubwa zaidi ya klabu ya Simba katika nje na ndani ya bara la Afrika. Lakini hivyo hivyo pia wakutana na Simba kunako dimba la Mkapa na Tresor Mputu, moja kati ya wachezaji pia wa TP Mazembe, ambaye alisema wazi kabisa Simba ni klabu ngumu sana kuifunga kila anapokutana nayo. Amesifia kwa miaka yote ambayo Simba imekuwa na ubora wake haichuji wanapokuwa kwao nyumbani, kwa maana katika dimba la Mkapa. Lakini kudhihirisha hilo, mazungumzo maalum ya Tresor Mputu wakati akiulizwa ni kitu gani ambacho amejifunza kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho amekishuhudia mara baada ya kuweza kucheza kwenye ile Simba Super Cup ambako Simba aliibuka kuwa mabingwa wa kombe hilo mara baada ya kuweza kuwabugiza Al Hilal kwa bao 4-1, wakatoshana nguvu ya suluhu dhidi yao na TP Mazembe. Lakini pia Simba alikuwa kwenye kiwango bora sana, na kama kungeongezeka umakini ama ingekuwa bahati upande wao, basi walistahili kuweza kushinda mchezo ule.
Ouais, eza match ya makasi parce que ba équipe mibale ya minene et puis baza na Champions League.
Sema ni mechi ni ngumu sana kwa sababu Simba ni timu nzuri, pia Mazembe ni timu nzuri. Mechi ilipita tu vizuri.
Ndio, kwa miaka mingi labda mmebahatika kucheza na Simba. Tofauti ya miaka hiyo na miaka hii ni ipi?
Alobi na bambula ebele bobetaka na Simba, différence nini omoni mpona match ya lelo Simba?
Bon, des fois Simba azalaka na équipe ya makasi, azalaka na équipe ya bien. Bon, jusqu'à maintenant tosali déjà des nuls oyo tosalaka ntango toyaka kobeta na ekole et puis na
Simba miaka yote nawaka timu nzuri kwa sababu mechi zote wanakuja kucheza pa TP Mazembe wanaendaka tu draw, kwa maana ni timu nzuri kingali kwenye ile level yake ile ya zamani hiyo hiyo.
Ndio, nafikiri hichi ni kipimo sahihi kuelekea katika ligi ya mabingwa kwa kucheza hizi mechi ambazo katika Simba Super Cup.
Olobi na ndenge omoni Simba lelo, eske okende mosika na Ligue des Champions?
Bien sûr aza na équipe akoke mosika soki kaka batie sérieux, c'est bon.
Cha mwisho cha kumalizia wachezaji.
Mna timu nzuri, mweke nizamu, yani Simba itaenda mbali.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, Mputu amecheza na wachezaji wengi sana. Kwa wachezaji aliowaona hapa, labda wachezaji gani wamemfurahisha na nafikiri wanaweza kwenda Mazembe?
Olobi obeti na ba na ndenge obeta na Mazembe, obeti na ba joueur ebele, na ndenge omoni keno ba joueur nini keno wana osepeli na bango na Simba?
Ouais, surtout milieu na bango mobimba. Et puis elo esepesi nga makasi, baa vraiment na base ya milieu et force équipe na bango eza milieu.
Nasema nafurahi sana na katikati pale sana, yani huko nguvu sana pale katikati, anafurahi sana, wanacheza vizuri.
Ndio, shukrani sana na kila la heri.
Asante.
Messi. Mambo vipi Fadha?
Safi bwana.
Umetokea Kongo, umekuja huku moja kwa moja au ulikuwa unaishi Dar?
Mimi nimetokea Kongo kabisa.
Umetokea Kongo.
Kongo kabisa.
Haya, mmealikwa nchini Tanzania kwenye Simba Super Cup. Labda unajisikiaje kuja kwenye shindano la Simba ambalo limeandaliwa na Simba?
Simba trip ya mwanzo ilikuwa haicheze vizuri, lakini hii trip Simba na wachezaji wazuri na wakijiandaa watenda mbele kabisa, rafiki yangu, nakwambia kweli.
Ndio.
Hey.
Labda ni wachezaji gani wa Simba ambao wamekufurahisha wewe, hata watatu angalau ambao wamekufurahisha?
Kuna Nixon, kuna Chama, kuna nani huyu Kagere, kuna wazuri sana na wanacheza mpira mzuri sana.
Ndio, umesema Simba sasa safari hii wakijitahidi watafanya vizuri kimataifa.
Wakijitahidi wataenda mbele kabisa, nakwambia rafiki yangu.
Mmecheza nao mara kadhaa zaidi ya mara 4. Labda kitu gani cha utofauti cha sasa hivi mmekiona tofauti na miaka ya nyuma?
Hey. Unaona sasa hii trip naona Simba na wachezaji katikati pale wanakuwa wanachunguza mpira vizuri sana, lakini wajiandae wale wa mbele wakuwe wanapiga wanaenda mbele. Naona wanacheza lakini hawaangalie kama wana uwezo wa kuingisha. Kabumbu ni kufunga, ni kufunga, sio kucheza cheza tu. Kucheza cheza inakuwa ile kabumbu ya watoto kidogo.
Ndio.
Mpira ni kufunga na kuendelea mbele.
Ndio. Viwango vya timu yote vilivyoalikwa katika mashindano labda vimekufurahisha ulivyotoka Kongo, ulitarajia burudani kama hizi ama kiwango kimekuwa chini kidogo kwa timu zote?
Timu yote naona inacheza vizuri rafiki yangu. Unaona ilikuwa mchezo ya kirafiki. Walikuya wanajisoma ile wa Wataangalia sehemu wenyewe wa kutengeneza vizuri, watatengeneza vizuri na wataendelea mbele. Na tunajua kama timu yote tatu ilikuwa timu nzuri sana. Al Hilal, TP Mazembe ya kwetu Kongo, hata Simba ya hapa Tanzania, wote wanacheza vizuri sana.
Ndio, kidogo labda utuibie siri. Al Hilal mko nao katika kundi moja.
Hey.
Mmecheza nao amewafunga. Unadhani je mtatoboa katika klabu bingwa?
Sisi unajua kama wachezaji wa TP Mazembe 6 walienda chani. Msiko na wasiwasi, wachezaji wepo. Na sasa hivi hapa tulipata wachezaji wawili. Mmoja ametoka Mali na mmoja anatoka, kuna kijana mtoto hivi ana miaka 19. Utaona tutacheza mpira vizuri sana. Hii ilikuwa mchezo tu ya kirafiki, ndio kwa maana mnaona kama tucheze vizuri, lakini mpira itakuwa vizuri kabisa.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, Wakongomani wanapokuja Tanzania wanakuwa wanafurahi sana. Labda ni kitu gani vinawavutia zaidi Tanzania? Mnapokuja mnakuwa mnafurahia sana mpira wa Tanzania mnapokuja kwenye klabu bingwa.
Tunajua sisi tunapenda mpira kabisa. Na kama tunafika hapa Tanzania tunaona kama Simba, kama Yanga, kama Azam nao wanacheza vizuri, hata sisi pia tunafurahia. Tunapenda timu yote ya Afrika iende mbele.
Ndio. Ukipewa fursa ya kumsajili mchezaji mmoja aende Mazembe au wawili, wachezaji gani utawachukua kutoka Simba?
Kutoka Simba kwenda TP Mazembe.
Wachezaji ambao wewe.
Nixon, tachukua Nixon bwana.
Kwa nini Miquissone?
Anacheza vizuri bwana, ule ni Mzanzibar, ni Mzimbabwe, ni nani ule? Niambie kabisa.
Msumbiji, Mozambique.
Mozambique. Tenda tambia Charman Katumbi, tutaenda kumchukua ule kijana.
Moise Katumbi.
Hapa na kwa Simba na miaka mingapi? Mlimchukua miaka mitatu na nusu.
Huu msimu wake wa pili, msimu wake wa pili.
Tutavunja ile, tutaivunja kabisa, tutamchukua ule kijana. Anacheza mpira mzuri ule.
Kama ngapi hivi mtaweka labda hela thamani yake ambayo mnaweza mkaeka?
Ile siwezi sema, ile siwezi sema rafiki.
Ili Moise asikie kabisa huko.
Siwezi hata mara moja. Si unajua ule ni Charman bwana.
Wa pili, mchezaji wa pili ambaye unaweza kumchukua.
Chama naweza kumchukua, lakini unajua kati kati Chama bado aendelee hapa Simba.
Kwa hiyo viungo wa Mazembe wanamfunika Chama, mbona anaonekana kama kacheza zaidi ya viungo wako?
Unajua kama mchezaji anacheza vizuri lazima msifiwe bwana.
Ndio.
Ushafahamu eh? Lazima msifiwe. Mimi nakwambia kama sasa hivi nikataa kuchukua mchezaji wa Simba, tachukua Nixon.
Shukrani sana.
Asante rafiki, asante, asante, asante. Viva DRC, viva DRC. Hongereni kabisa tena bwana.
Ouais, eza match ya makasi parce que ba équipe mibale ya minene et puis baza na Champions League.
Nasema ni mechi ni ngumu sana kwa sababu Simba ni timu nzuri, pia Mazembe ni timu nzuri. Mechi ilipita tu vizuri.
Ndio, kwa miaka mingi labda mmebahatika kucheza na Simba.
Yeah.
Tofauti ya miaka hiyo na miaka hii ni ipi?
Alobi na bambula ebele bobetaka na Simba, différence nini omoni mpona match ya lelo Simba?
Bon, des fois Simba azalaka na équipe ya makasi, azalaka na équipe ya bien. Bon, jusqu'à maintenant tosali déjà deux nuls oyo tosalaka ntango toyaka kobeta na ekole et puis na
Simba miaka yote nawaka timu nzuri kwa sababu mechi zote wanakuja kucheza pa TP Mazembe wanaendaka tu draw, kwa maana ni timu nzuri kingali kwenye ile level yake ile ya zamani hiyo hiyo.
Ndio, nafikiri hichi ni kipimo sahihi kuelekea katika ligi ya mabingwa kwa kucheza hizi mechi ambazo katika Simba Super Cup.
Olobi na ndenge omoni Simba lelo, eske okende mosika na Ligue des Champions?
Bien sûr aza na équipe akokende mosika soki kaka batie sérieux, c'est bon.
Cha mwisho cha kumalizia wachezaji.
Mna timu nzuri, mweke nizamu, yani Simba itaenda mbali.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, Mputu amecheza na wachezaji wengi sana. Kwa wachezaji aliowaona hapa, labda wachezaji gani wamemfurahisha na nafikiri wanaweza kwenda Mazembe?
Olobi obeti na ba na ndenge obeta na Mazembe, obeti na ba joueur ebele, na ndenge omoni keno ba joueur nini keno wana osepeli na bango na Simba?
Ouais, surtout milieu na bango mobimba. Et puis elo esepesi nga makasi, baa vraiment na base ya milieu et force équipe na bango eza milieu.
Nasema nafurahi sana na katikati pale sana, yani uko nguvu sana pale katikati, anafurahi sana, wanacheza vizuri.
Ndio, shukrani sana na kila la heri.
Asante.
Messi.